Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi akramana bilwusuli fi shahri Rajab waja'alana jalisina fi hadha almasjid bikulli hudu'in wa adab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah a'adda li ahli ta'atihi fil qiyamati aljannah la nasaba fiha wala ta'ab. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa muallimana Muhammadar Rasulullah sahib al-khuluqi at-tam wal adab an-nabiyyu al-karim istafahu Allahu mawlahu waja'alahu khayra kulli man lahu hasabun wa nasab. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yawmi ar-ruju'i ila Allah subhanahu wa ta'ala yashqa fiha al-ashqiya'u wa yas'adu fiha kullu man iqtarab. Amma ba'du, ayyuha al-mu'minuna al-akarim, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametufikisha katika mwezi mtukufu wa Rajab. Tunamuomba atubariki kwenye mwezi wa Rajab na Shaaban na atufikishe Ramadhani. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaabana wa ballighna Ramadhan. Na huu kama ilivyokuwa nyote mnajua ni miongoni mwa miezi iliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, na siye tumeufikia. Basi Allah afute dhambi zetu inshallah, na atustiri aibu zetu sote, atukirimu afya njema na abariki kazi za mikono yetu, atulelee vizuri majumbani watoto wetu, na atutilie amani kwenye ndoa zetu. Ikiwa Mola alishatutoa kwenye orodha ya waja wake ambao wakimuomba na waitikia, aturudishe kuanzia sasa. Unaweza ukakaa hapa ndugu Muislamu, kumbe maskini haumo, ulishatolewa muda mrefu kwenye kundi lake Mungu ambalo hao popote wakiomba anawasikiliza. Wako watu hao, Mungu atujalie katika wao. Kuna watu we ukitaka kuomba dua mpaka ufanye matayarisho, inabidi uziwafiki sunna, uwe tahara, ukae mahala palipotaharika, uvae nguo tahara, usile cha haramu, usinywe cha haramu, ujiandae we, halafu ndiyo umbembeleze Mungu akupe. Wapo watu popote akisimama akiomba Mungu anampa, namna ambavyo kashakuwa rafiki yake. Sasa Allah ikiwa alishatutoa kwenye hiyo orodha, mimi namuomba kwa unyenyekevu mkubwa aturudishe kutoka sasa, ili na sie tukiomba dua zetu atupokelee insha Allah. Nahnu alana fi shahri Rajab almukarram, kama tulivyosema tupo katika mwezi wa Rajabu, na katika Rajabu kuna wakai, yako matukio mengi kabisa yenye kutaalaki na mwezi mtukufu wa Rajab. Khutba hii sio lengo lake matukio hayo. Lililo mashuhuri nyote mnalijua ni kadhia ya Isra na Mi'raj. Mwezi wake ndio huu, ile safari tukufu ambayo haijapatikana kabla yake na haitopatikana baada yake, safari ya Bwana Mtume Muhammad kupelekwa katika ufalme wa juu kwenda kwenye hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wake ni huu, na lengo langu sio kusema safari ya Miraji hapa, ina wakati wake na tutasema inshallah, kwa sababu ni vema kusema, tutaeleza wakati wake ukifika. Khutba yangu ya leo, wewe ni nani? Man anta bihaqqi llahi alaika, we ni nani? Kwani kwa sababu duniani hapa kuna watu wa aina mbili.
Aina mbili ndio waliopo kwenye dunia. Sasa katika hizi aina mbili, wewe unakuwa ni nani kati yao? Aina ya kwanza, annasu alladhina hum qiwamu dunia au qawaimu dunia. Wako watu ambao kwa hakika wao ndiyo nguzo za kuendelea kubaki hii dunia. Wakiondoka wao, dunia haiwezi kuendelea, itabomolewa na Mungu hapo hapo wakiisha hao watu, na nitawataja. Lakini aina ya pili ya watu, hudamu dunia, annasu alladhina hum hudamu dunia. Kuna watu ni wabomoaji wa dunia. Wako watu wanaibomoa hii dunia taratibu, na kama mnavyoshuhudia inaendelea kubomoka dunia. Yatakatalu nnasu sharkan wa gharba, ulimwengu mzima watu wanapigana kila mahala, dunia inavunjwa. Wako watu mnashuhudia wanaibomoa hii dunia kwa utitiri wa maasi na wala hawajali. Kila maasi yakizidi ulimwengu unabomoka. Faman anta bihaqqi llahi alaika, wewe ni nani kati ya hawa? Wewe ni miongoni mwa wanaoijenga dunia iendelee kubaki. Wewe ni katika nguzo za hii dunia au wewe ni katika wabomoaji? Wewe nani? Mimi naijua aya ambao nyote vile vile mnaijua. Mola wetu ametuambia, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Binadamu anajijua, na hapa ulipo unajijua, wallahi unajijua. Kama nawe ni katika nguzo za kubakia dunia hii unajijua, na kama ni mvunjaji wa huu ulimwengu pia unajijua. Hakuna asiyejijua. Kwa hivyo as-su'alu al-matruh fi hadhihi al-khutba wa bihadhihi ad-duqaiqat yasira, anta a'lamu binafsika min ghairik, wewe unajijua zaidi kuliko mwingine. Hii ndiyo khutba yangu ya leo. Yaqulu al-arifuna billahi rahimahumullah wa minhum Ata'ullahi Sakandari yaquluna qiwamu dunya bi arba'i. Hii nguzo za dunia ni kwa mambo manne. Mambo manne ndo yanafanya ulimwengu huu uendelee kubaki mpaka leo. Nikishawataja watu hao na ukaona wewe sijakutaja, sina haja ya kukwambia wewe ndo mbomoaji mwenyewe, utakuwa ushajijua tayari. Kwa sababu ukiwataja wanaofaa, maana yake ndiyo umewataja pia wasiofaa. Wanaosoma sayansi ya lugha wanajua maneno yasemwayo kwenye mantiki. Fabidhiddi al-ashyai tatamayazu al-ashya, vinyume vya mambo ndiyo kujua mambo mengine. Yaani ukijua kinyume cha kitu ndiyo umejua kinyume chake cha pili. Hakadha, ikiwa utaambiwa hii dunia kuna mwanamke, basi unasubiri uambiwe na mwanamme yupo. Kule kujua mwanamke yupo fiilan na mwanamme yupo. Ukielezwa duniani kuna nchi kavu, unasubiri kwenda shule ujue na bahari ipo. Na kama utaambiwa mchana kama saa hizi, huu ni mchana upo, sifikirii kama unangoja upelekwe shule upewe na degree shahadatul jamia ili ujue na usiku upo. Bidhiddi al-ashyai tatamayazu al-ashya, vinyume vya mambo ndio elimu inakusaidia kujua mengine. Wanachuoni wa sheria wanasema kullu ma tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi, wan-nahyu ani shay'i amrun bidhiddihi wal amru bi shay'in nahyun an dhiddihi. Ni maneno ya wanasheria. Wanasema kila kitu kikifika mpakani kwake, yuhasada walqada, kila kitu duniani kina mpaka wake, kinapo mahala kinapotakiwa kuishia kila kitu. Hata wewe ulokaa hapa una mpaka wako wa haya maisha. Kuna siku utafika mpakani na hutotakiwa kuendelea. Ikifika muda wako, idha jaa ajaluha ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimuna. Kila kitu kina mpaka wake. Sasa ukifika kwenye mpaka wa kitu halafu ukavusha hapo mpakani ukenda upande wa nje ya mpaka, kile kitu hakiwi kwa maslahi yako tena, kinakuwa ni dhidi yako. Mara nyingi nautumia mfano wa kula, alaklu. Sote hapa tunakula na leo tutakula inshallah. Mungu atupe vyakula vya halali tu ili tusiingize mambo ya kuchoma moto siku ya Kiyama.
Kila mmoja wenu ana mahala anapotakiwa kuishia wakati wa kula. Yaani hata chakula kikawa kitamu vipi, unatakiwa kuna sehemu ukifika useme hapa ndo mwisho wangu, hapa nisivuke. Wallahi alazim, ukila ukafika hapo mwisho wako, ndio mpakani hapo, ukasema leo sikubali bwana, leo hapa ndimu imetokeza vizuri hapa, leo kapilipili na kasikia vizuri hapa, mama jikoni kafanya kheri kubwa hapa. Wezidisha tu, endelea, utajuta kwa nini ulikula. Kile chakula hakiwi kheri tena, kinageuka dhidi yako. Kullu ma tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi. Wa yaquluna annahyu ani shay'i amrun bidhiddihi. Ukiamrishwa kitu umekatazwa kinyume chake. Ukiamrishwa kitu kinyume cha hicho ulichoamrishwa ndiyo umekatazwa. Wal amru bi shay'in nahyun an dhiddihi, na ukikatazwa kitu pia umeamrishwa kinyume chake. Nina hakika tunaelewana. Ukiambiwa na mwenye kukwambia simama, we bwana simama, asisimame mtu, natoa mfano tu, simama. Basi ukiambiwa kusimama, maana yake umekatazwa kukaa. Usisubiri uambiwe bwana simama alafu usikae. Hayo maneno hayapo. Vile kuambiwa simama ndiyo kukatazwa kukaa, na ukikatazwa kukaa ndiyo umeamrishwa kusimama. Bidhiddi al-ashya tatamayazu al-ashya, vinyume vya mambo ndo dalili ya mambo mengine. Sasa pana watu wanne ndio nguzo ya ulimwengu, na wataja insha Allahu taala. Nikishawataja we nenda unaangalia tu na we jina lako lipo humo kwenye orodha nitakayoitaja. Ukikuta sijakutaja, we ndo mbomoaji wa dunia. Usingoje niseme, usingoje niseme bana na we umo katika wanaovunja dunia. Unajua mwenyewe kama mimi ndio katika mufsiduna fil ardhi, mimi ndo wale watu ambao ukuchao wanaibomoa dunia ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa nini khutba hii? Kwa nini khutba hii ndugu Waislamu? Kwa kutaja ambao wanaendelea kutubakishia huu ulimwengu. Kwa nini? Kwa nini sisemi mengine? Kwa sababu nasema haya maneno ndugu Waislamu kwa sababu ya msingi kabisa. Hakuna mtu kati yetu hapa, nikiwemo na mimi ninayezungumza mbele yenu, ambaye anatamani kufa. Wote tunatamani kuishi, na pengine mie nimewazidi nyie kwenye kutamani kuishi. Kila mtu hapa hataki kufa. Kwa lugha hiyo, hakuna mtu anayetamani kuondoka duniani. Tunataka tubaki hapa hapa. Sasa kama tunataka tubaki hapa, lazima tuwe miongoni mwa wale ambao ndo sababu ya dunia kubakia. Unataka kufa? Mimi nimesema mara nyingi tu, anayetaka kufa muongo. Kama yuko mpaka leo na humu msikitini upo kweli na unataka kufa, hajapatikana muongo kukushinda wewe, kwa sababu sababu za kufa zimejaa. Sababu za kukufanya ukafe hata sasa ziko nyingi mno. Mbona hujafanya hata moja? Hebu jaribu leo utafute njia inopita treni relini, alafu uvizie wakati lile treni linapita lile linapita, alafu kasimame tu pale. Umwambie Mwenyezi Mungu, nimesimama hapa mimi nabisha hodi mlangoni kwako, nifungulie uone. Mbona hujasimama? Unapisha, ukilisikia huendi, unasimama pembeni kidogo kwa sababu za kiusalama. Kulluna nawaddu istimrara hayatina, sote haja yetu tuendelee kuishi. Maana yake nini? Allah hatutaki atutoe kwenye dunia yake, anatutoa muda ukifika, lakini kama muda bado hatutaki kuondoka. Lakini kama hayo hayatoshi, hii dunia Mwenyezi Mungu aliijenga hii ni nyumba. Dunia inaitwa nyumba, daru dunia. Hii ni nyumba hii. Ametujengea Mola wetu nyumba hii sisi kabla hatujaja. Unaona ukarimu wake huo? Amekuandalia pa kukaa we kabla hajakutengeneza. Anajua anatengeneza hapa, kuna mja wangu namleta akae hapa. Akaijenga hii ardhi tulioikalia. Na ardhi alipoijenga utaona ajabu, akaifanya ni ardhi inayowezekana kutumia. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan. Dhalul, ma maana dhaluli huna ya ikhwa? La ghayata fi salaba wala luyuna bihaithu la yumkinu alistiqraru alaiha. Ndiyo maana ya dhaluli. Ardhi dhalul si ngumu kiasi kwamba ukiikanyaga inakuumiza.
Si ngumu hivyo, na wala si laini kwamba ukikanyaga utazama. Dhalulan, unatumia unavyotaka. Mwenye kutaka kuilima ardhi ni dhalulu, anataka avunje mawe ajenge, dhalulan. Ameitengeneza Mungu ardhi hiyo uje ukae wewe kabla we hujaja, anakujengea nyumba, kisha akakutengenezea na paa. Nyumba inataka iwe na paa. Hata hii nyumba tumekaa, nyumba yake hii Mwenyezi Mungu, angalia limewekwa paa. Paa lingekuwa halipo hapa juu, tungehisi dhiki, tungekuwa kwa dhiki sana hapa, lakini kuna hili paa. Wakati unanisikiliza hapa, ukinyenyua na macho juu kidogo, huoni tabu, unapata raha. Allah akaweka na paa, asema wasamaa binaa, akaweka na paa, anakujengea wewe na wewe kabla hajakuumba. Kisha akasema huyu mtu ninayemuumba huyu atahitaji maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, huyu ninomleta atataka maji huyu. Akayaweka Mungu maji ardhini, we hujaja, anakuandalia wewe. Fatawaffaratil miyahu min kulli makanin, kila mahala utakuta maji yapo. Iko bahari, yako maziwa, iko mito, kila pahala maji. Na maji yanapungua duniani kwa ufisadi wa wanadamu tu basi. Allah aliyeweka maji ya kututosha sote sisi. Akaona bado hawa watu nitawaleta hapa, ndio nyumba yao hii, wanahitaji hewa hawa, nataka hewa. Allah akaotesha miti safi kabisa ili upate oksijeni, hewa safi miti inatoa. Miti imepungua duniani kwa sababu ya mkono wako wewe kwenda unakata miti bila sababu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, kila ukikuta uharibifu umefanywa na mkono wa mtu. Allah kaweka miti kila mahala tukae na hewa nzuri. Halafu akajua kuna wengine nitawaweka pwani, watakuwa wao ni watu wa pwani, na miili yao nitakavyoiumba hawa wanabidi wawe pwani hawa, na watu wa pwani ni samaki, basi na samaki wawepo. Alijua utaishi pwani na unahitaji samaki, alafu akakuweka hapo. Mwingine alivyomuumba anajua huyu na samaki tofauti, huyu anataka kula wanyama wa peruni, akaja huko Musoma Serengeti ndo kazaliwa, ndo mambo yake hapo huko. Qadara fiha aqwataha sawaan lisailin, anajenga nyumba kukujengea wewe na wewe hujaja. Halafu mwisho akamwambia baba yetu Adam, nendeni ardhini, ihbitu minha, nendeni huko ardhini huko, walakum fiha mustaqarr. Sikia maneno haya, falakum fiha mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ardhini nimeweka mahala pa kukaa, makanul istiqrar, iko sehemu ya kukaa na starehe za muda, baadaye mtarudi kwangu. Allah alitujengea akaweka vitu viwili, aliweka istiqraru na aliweka matau. Fa aina almatau wa aina alistiqraru alana? Haya, hizo starehe ziko wapi kwa sasa? Man minkum yastarihu alana, starehe iko wapi? Matau yako wapi? Hizo burudani za dunia ziko wapi? Hapa hapa mlipoketi mnanisikiliza, wallahi ladhimu, tunashindana tu ukubwa na uwingi wa matatizo, kila mtu. Na tukisimamishana hapa tuanze kueleza shida zetu, hata sijui tunamaliza mwaka gani. Safu moja tu hii ilokaa mbele huku, kila mmoja aeleze dhiki zilizomwandama. Aina almatau ya ahbabi, ile burudani alotuwekea Mungu duniani iko wapi? Na makazi ya utulivu kwenye dunia hii yako wapi? Kwa nini? Kwa sababu dunia inabomolewa, na wale watu ambao ndio nguzo za hii dunia nao wanakwisha. Umefika muda na wataja kiwamu dunia bi arbaa, watu wanne ndio nguzo ya dunia hii. Namba moja, ilmu ulama. Ilmu ulamai ni elimu ya wanachuoni, elimu ya wasomi, ndiyo nguzo namba moja ya dunia. Dunia bila elimu haiendi, lazima ife. Lazima ulimwengu ukome na usiendelee kama hakuna elimu. Kwa hivyo wasomi ndiyo nguzo ya kwanza ya huu ulimwengu. Wewe twende pamoja, uenda unaangalia mie nimo, nimeanza hapa kwa wasomi. Ukiona we kwenye hili kundi la wasomi humo, utapata pa kukaa baadaye, sababu baadaye nitamaliza wote. Ilmu ulama. Namba mbili, adlu baadhi al-umara, ni uadilifu wa baadhi ya watawala.
Watawala uadilifu, baadhi yao uadilifu wao ni nguzo ya hii dunia, kwa sababu watawala wa hii dunia amewataja sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba watawala wengi wa dunia ni madhalimu. Mtume katueleza hivyo, lakini aliposema wengi, ina maana kuna baadhi yao si madhalimu. Kwa hiyo uadilifu wa baadhi ya watawala wa dunia hii ni nguzo ya dunia kubakia. Siku dunia watawala wote wakigeuka madhalimu, hawawahurumii wanyonge, hawawasaidii wenye shida, ni uonevu wameshika kwenye mikono yao, wamekuwa na nyoyo kukutavu, hazimhurumii mtu. Dunia itaisha hii, haitoendelea. Imewekwa habari ya mamlaka na Mungu ili kwa baadhi ya uadilifu wa baadhi yao dunia ipate kuendelea. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Muslim. Anasema Mtume hivi: as-sultanu dhillullahi ta'ala fil ardi ya'wi ilayhi al-fuqara wal masakinu wa yantasiru ilayhi al-madhlumuna. Rawahu al-Imamu Muslim. Mtume anasema utawala au kiongozi wa nchi ni kivuli cha Mungu hapa ardhini. Mungu ana kivuli chake duniani hapa, ni kiongozi. Kwenye hicho kivuli watakimbilia wanyonge na walioonewa, na watakwenda kuomba msaada watetewe. Ni kivuli cha Mungu kile. Ndio maana leo pengine unakaa na jirani yako mwizi ajabu, lakini hajakuibia, anaogopa polisi, haogopi Mungu. Kuna mtu jabari unaishi naye hajakudhuru mpaka usidhani anakuheshimu, usidhani anamheshimu Mungu, anaheshimu polisi. Siku akithibitisha hakuna jeshi, hakuna polisi, utahama siku hiyo. Hivyo atakapokufanya hukai. Biadli baadhi al-umara. Nguzo ya pili ni uadilifu wa baadhi ya watawala. Baadhi ya watawala, tunamuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatie uadilifu viongozi wetu, watuongoze na kutawala kwa huruma. Angalia hapo kwenye uongozi na uadilifu kama wewe, maana kwenye elimu nishamaliza. Elimu ndo nguzo ya kwanza, ya pili ni uadilifu wa baadhi ya watu. Namba tatu, bisakhawati baadhi al-aghniya. Nguzo namba tatu ya dunia, ndugu Waislamu, ni ukarimu wa baadhi ya watu wenye uwezo. Baadhi ya watu wenye uwezo, wenye mali, baadhi yao wakarimu, ndio dunia inaendelea kubaki hii. Matajiri wote wangeungana wote wakawa kama baba mmoja mama mmoja, hawampi mtu, hawamhurumii mtu, wengine mngeshakufa hapa. Angekuwa mtu mwingine hapa hayupo. Kama matajiri wote wameungana hawampi mtu kitu. Usifanye mchezo, usifanye mchezo. Waombeeni dua matajiri hawa. Hawa matajiri ni nguzo ya dunia kubakia, kwa sababu wengi wetu hatuna kitu, hatuna kitu cha hapa dunia, tunangoja akhera. Sasa badala ya akhera hujafika, utafika baadaye, bado unakaa hapa. Pana watu hapa kwenye mikono yao ndio imewekwa riziki yako. Anasema Mola, so mimi, wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal marhum wal mahrum. Kuna watu kwenye mikono yao, kwenye mali yao ndio riziki yako ipo. Allah kashakushushia riziki, lakini ipo mkononi kwa mtu hadi ufike kwenye mkono huo. Wakiungana hawakupi. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukajikuta unaadhini adhana kabla dukhuli wakati sala, unaadhini barabarani ovyo, wale jamaa wakiziba mikono yao hivi. Mwenyezi Mungu awatie huruma matajiri, kwa sababu mikononi mwao kuna mali yetu, na awajalie kutupa mali yetu kwa hiari yao. Wasipotupa leo watatukabidhi akhera mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale matajiri na ukarimu wa baadhi yao, si wote, usikuli matajiri wote wakarimu, baadhi yao wanafanya dunia iendelee kubakia. Utatizama na hapo kama upo. Namba 4 na ndiyo mwisho, bidawati alfuqara. Nguzo ya 4, nadhani sio hapo utaingia, ni dua za baadhi ya watu maskini. Na wewe hapo kidogo nafuu. Dua ya mafakiri wasiokuwa na jambo, ile dua yao ile nayo ni nguzo pia, inafanya dunia ikaendelea kuwepo. Huna kitu maskini, ukiamka wewe unainua mikono tu juu. Mwenyezi Mungu turehemu, tusaidie Mola wangu, tunapita mahala pagumu, itie amani nchi yetu. Tunaomba dua yako hiyo ni nguzo.
Inafanya dunia endelee kubaki. Sasa hayo ndo mambo ya nguzo za dunia hii: ilmu ulama, adlu baadhi al-umara, sakhawatu baadhi al-aghniya, wa da'watul fuqara'i, ndio nguzo za dunia. Faman anta bihaqi llahi alayka ya habibi, wewe nani katika hawa wanne? Kwenye elimu ya wanachuoni naona nsikutie, sijui usiingie wewe, usiingie kwenye elimu mule, wewe utabaki nje hapa kwenye elimu. Haya, kwenye adlu baadhi al-umara, watawala, wewe usiingie kwa sababu pengine hujawahi kuwa hata mjumbe wa nyumba kumi. Kwa hiyo hapa kwenye watawala wewe usikae humu. Sijui kama unataka kukaa, sasa utakaa vipi na hujawahi kuwa hata mjumbe wa nyumba kumi? Wewe huhusiki kwa watawala, wewe baki nje kwanza. Bisakhawati baadhi al-aghniya, na hapa kwa matajiri nisikutie, sijui naona usiingie kwa sababu hali yako naiona. Yaani kuna watu wengine sura inaongea, sura ya mtu inasema, walisanul hali afsahu min lisanil maqali, hali ya mtu inaongea fasaha kuliko ulimi wake. Kuna mtu ukimtizama unageuka pembeni, unamwambia Mwenyezi Mungu mrehemu huyu mtu, Mungu mtizame hali yake, utizame sura yake tu, sura inasema. Na hapa kwa matajiri napo nikutoe, fabidawati lfuqara, hapa kwenye dua za mafakiri hapa wewe unaomba dua kweli? Na kama unaomba dua unamwombea nani? Mbona dunia bado ina taabu na wewe unaomba dua? Unaomba dua kweli? Unamwombea nani dua yako? Wako watu maala asafil kabir, na ndio maliza hotuba yangu ya kwanza, namaliza kukwambia wako watu, acha mbali kuiombea dunia hii, haombi, acha mbali kuiombea nchi yake. Tumeambiwa hubbul watani min al-iman, mtu kupenda nchi yake ni katika imani. Miongoni mwa imani ni mtu kupenda nchi yake. Unaiombea nchi yako kweli? Au unasubiri mpaka makongamano? Yakiweko makongamano, na mimi kongamano la kuombea nchi umehudhuria tu, na pengine umehudhuria kwa sababu kuna ubwabwa pale, utakula wali kidogo. Nchi yako unaiombea lini dua? Basi nchi yako acha, mkoa wako unaokaa. Umewahi kumwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, Dar es Salaam hii inaitwa Dar es Salaam, ijalie iwe Dar es Salaam isman wa maana, iwe Dar es Salaam kweli, nyumba ya amani. Umewahi kuomba? Yuko mtu bana, alipofika yeye, si nchi, si dunia, si mkoa, hata nyumba yake haiombei kitu. Amekuwa mbakhili wa dua mpaka kwa nyumba yake mwenyewe, na ana matatizo yanatoa harufu mbaya matatizo yake. Sasa kama humo kwenye wasomi, haumo katika watawala waadilifu, wewe humo kwenye matajiri wakarimu, hata kwenye dua za mafakiri haumo. Watu ni wawili tu, nguzo za dunia na wabomoaji wa dunia. Wewe ni nani kati ya makundi haya mawili? Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu wa la'allahum yarji'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الحمد لله، الحمد لله وحده الغني عما سوى المفتقر إليه كل ما عدا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد الذي اختاره ربه واصطفاه باسم أحمد، سيدنا الحبيب محمد الذي أتانا بنور الهدى وجعل يصلح أحوالنا إلى آخر المدى، أنقذنا من الردى، وعلى آله وصحبه الذين حازوا الفضائل أبدا سرمدا. أما بعد، إخواني الأكارم، أوصيكم مرة ثانية ونفسي الحقيرة بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu Waislamu wenzangu, kina baba na kina mama, tumcheni Mungu tupate kufaulu.
Na tukimcha Mungu tutaingia katika orodha ya wale makundi manne. Tumche Mola wetu sana tufanikiwe. Na sio ujanja, si ujanja wetu. Na muomba Mungu atujalie tuwe wacha Mungu. Ni Mungu atuwezeshe mwenyewe kwa fadhili zake na huruma yake. Fala haula lana wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ukimuona mtu ana kheri nyingi usifikiri ni yeye tu huyo. Amependa na Mungu kamuwezesha hivyo. Ukimuona mtu kapata matatizo ya maasi, muhurumie na umuombee dua. Mungu ana mambo mengi, anaweza kumbadilisha yule akawa wali na we ukawa adui yake kesho tu. Muqaddimu hadha kabla hadha muakhiru. Mungu anabadilisha la mbele anaweka nyuma, na la nyuma anapeleka mbele, anafanya atakavyo subhanahu wa ta'ala. Usijivune kwa taa yako na usimkejeli mwingine kwa maasi yake. Muombee dua, muombee dua na usimkatie tamaa mwanadamu mwenzio. Usikate tamaa kabisa. Uongofu wa viumbe anao Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Mungu na tumuombe atusaidie kumcha. Nimekuhusieni hapa uingie na wewe katika watu wanaofanya dunia iendelee kubakia. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuweka katika kundi hilo. Ndugu Waislamu wenzangu, khutba yangu ya pili ni fupi kabisa, fupi kabisa, na itachukua baadhi ya vipengele vya kanuni. Namba moja kati ya kanuni ni jicho. Jicho lako hili, una jicho alhamdulillah, na ni vizuri ukamshukuru Allah kukupa jicho, unaona. Lakini jicho lako linaona nini? Unaona nini na hili jicho? Kuna macho tofauti bwana. Kuna macho haya na kuna mengine yako ndani hayaonekani. Hayo ya ndani ndiyo macho ya hakika. Kulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-nadhirun, waliomcha Mungu nyoyo zao zinaona na zinayaona mambo ambayo wengine hawawezi kuona. Wewe macho yako yanaweza kuona tonge ya ugali tu pale mezani na kuangalia mchuzi samaki kakaa upande gani labda na ile badia. Macho hayo umepewa, si kidogo, si kidogo hayo. Usidharau, ni mazuri sana hayo. Allah anataka tupate macho ambayo yanaona hakika, sio yanaona majazi. Ukiona majazi utaingia kwenye aya ngumu sana, Suratul A'raf. Allah anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kaman ulaika kal an'am. Utakuja kuingia hapo ukitegemea macho haya. Sasa yale ya ndani nayawacha, nachukua haya tulionayo sote haya, tulionayo sote haya. Jicho kwa mujibu wa kanuni, alainu tara madana wa manaa, alainu tara madana wa manaa wala tara nafsaha illa bilmirati. Jicho lilopewa linaona mbali. Mimi hapa wallahi naona mpaka safu ya mwisho na wale kule nawaona. Jicho linaona mbali, linaona na karibu, lakini jicho halijioni lenyewe mpaka kwa kioo. Na aseme mtu jicho lake hapo alipo kama analiona. Jicho lako hulioni mpaka mbele uweke kioo. Maana yake nini hii? Tuheshimianeni, kila mmoja amheshimu mwenzie. Ukinielewa, idha taamalta hadhihi alkalimat almubaraka fahimta maana, utanielewa. Jicho la watu linaona aibu zao, linaona na mabaya yao, linaona aibu zao na zile shida zao na maasi yao, lakini jicho huwa halijioni lenyewe. Tuna tabia ya kuona maovu na mabaya ya wengine, halafu yetu hatuyasemi na kuyaona. Jicho lako jitahidi lione aibu zako mwenyewe kwanza, kuanzia mwezi huu wa Rajabu. Acha kukodolea macho aibu na matatizo ya wengine. La, we kila siku jipime, mimi msafi, mimi mchafu. Tumefika mahali pabaya ndugu yangu Muislamu. Tulipofika leo, inama nanzuru ila shakhsin muhtaram thumma nantadhir famata sayukhti. Tunasubiri sisi, tunamwangalia mtu anaheshimiwa katika jamii, mwenye kuheshimika tunamtazama, na tunachomtazamia tunangoja lini atakosea huyu, tunasubiri makosa yake, halafu siku akikosea tujaribu kumshusha mpaka awe haheshimiwi. Tulipofika leo hatakiwi awepo anayeheshimiwa, kwa sababu kuna watu pembeni wanangoja akosee kwa lengo la kuvunja heshima yake. Yatazame macho yako, yaangalia aibu zako, acha kuangalia aibu za wenzako, utakwenda kuingizwa motoni siku ya Kiyama.
Kila mtu ashughulike na aibu zake, aache kushughulika na aibu za wenzake. Ukifanya hayo, na wewe utaingia kwenye orodha ya wanaoijenga dunia na wala sio wanaoibomoa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda anil khulafa'ir rashidin alkiram الخليفة الأول سيدنا أبي بكر الصديق، والثاني عمر الفاروق، والثالث عثمان بن عفان، والرابع علي بن أبي طالب، وعن ستة البررة الذين هم تمام العشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، وعن فاطمة الزهرة، وعن خديجة الكبرى، وعن أزواج النبي الطاهرات أمهات المؤمنين أجمعين، وعن العلماء الراسخين في فنون المعارف واليقين، وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. آتنا يا مولانا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وسر بنا في خير مسار، واكتبنا من جملة الأبرار. لا تعذبنا ربنا غدا بالنار، بل فاحشرنا مع المتقين الأخيار. يا كريم يا حليم يا حكيم يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.